Salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu na leo tuko katika kitabu hiki cha Tarikhul Khulafa, historia ya watawala wa Kiislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani makhalifa. Na bado tuko tunazungumza habari za khalifa wetu wa kwanza ambaye ni Abu Bakar radhiallahu anhu, au sio? Au tumeingia ya Omar? Bado tuko huyo Abu Bakar, eh? Tuko katika kipengele cha faslun fi mubayatihi, kipengele katika kuliwa kiapo cha utii. Mubayaa ndio bai'a, kula kiapo cha utii. Hakuna uchaguzi hasa kama uchaguzi, kuna makubaliano tu katika shura, alafu anaamuliwa kwamba yeye huyu atakwenda kuwa khalifa, alafu Waislamu wote waliokuwa baleghe wanaume wanakwenda kula kiapo cha utii kwake, ndo unaitwa mubayaa au bai'a, eh? Kula kiapo cha utii kwamba watamtii. Rawa Sheikhani, wamepokea mashaikh wawili, yani Bukhari na Muslim, anna Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu khataba an-nasa, kwa Umar bin Khattabi Mungu amradhi aliwahutubia watu. Khataba an-nasa marji'ahu min al-hajji, wakati wa kurejea kwake kutoka kwenye hija. Faqala, akasema fi khutbatihi, katika khutba yake hiyo, kad balaghani, imenifikia taarifa, anna fulana minkum, kwamba mtu fulani miongoni mwenu, yakulu, anasema, lau mata Umaru, kama angekufa Umar, bayatu fulanan, ningemlia kila kiapo fulani. Fala yaghtaranna mruun, asihadaike kamwe mtu yoyote, an yakula, kusema, anna bai'ata Abi Bakrin, kwamba kiapo cha utii kwa Abubakar, kanat faltatan, kilikuwa ni jambo lililoponyoka, watammat, na kikatimia, ala ieleweke, wa innaha qad kanat, hakika kiapo hicho kilikuwa kadhalika hivyo, illa isipokuwa anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu waqa sharraha, ameikinga shari yake. Walaisa fikum, wala hakuna ndani yenu lyauma, leo, man, yule ambaye taqta'u ilayhi al'anaqu, zinakata kwake shingo, mithlu Abi Bakrin, kama vile Abu Bakar. Wa innahu kana min khairina, na yeye alikuwa ni mbora kuliko sisi, hina tuwufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Ali, na kwamba Ali wa Zubair na Zubair, wa man ma'ahuma, na walio pamoja nao, takhallafu fi bai'ati fi baiti Fatima, walikaa nyuma ndani ya nyumba Bibi Fatima. Watakhallafat al-ansaru, na kwamba walikaa nyuma watu wa Madina, yani waliacha kula kiapo, anna, dhidi yetu, biajma'iha, kwa ujumla wake, fi Saqifa, katika eneo la Saqifa Bani Saida, katika Saqifa ya Bani Saida. Saqifa ni eneo la mnada la Saqifa Bani Saida. Wajtamaa almuhajiruna ila Abi Bakr, wakakubaliana wa muhajiruna waliohama Maka wote kwa Abu Bakr. Faqultu, nikasema lahu, kwake, ya Aba Bakr, e Abu Bakr, intaliq bina, nenda nasi, ila ikhwanina, kwa ndugu zetu, min al-ansari, katika watu wa Madina. Fantalaqna, tukenda na ummuhum, tunawakusudia, hatta laqina rajulani, mpaka tukakutana na watu wawili salihani, wema. Fadhakara lana, akatutajia sisi, alladhi sanaa alqaum, walichokifanya watu. Faqala, wakasema, inni aina turiduna, wapi mnakwenda, ya maashara almuhajirina, enyi makundi ya watu wa Maka. Qultu, kasema, nuridu ikhwana min alansari, tunawataka ndugu zetu katika watu wa Madina. Faqala, wakasema, alaikum alla taqrabuhum, na tunakutahadharisheni msiwasogelee. Waqdu amrakum, malizeni jambo lenu, ya maashara almuhajirina, enyi makundi ya muhajirina. Faqultu, nikasema, wallahi lanatiyannahum, na hapa kwa Mungu tutawaendea. Fantalaqna, tukachomoka, hatta jinahum, mpaka tukawaendea, fi saqifati Bani Saida, katika eneo hilo la Bani Saida, la mnada wa Bani Saida. Nimelisoma pande refu hili, lakini Saidna Umar radhiallahu anhu anatukumbusha mambo ambayo yalishapita. Huu ni wakati wa ukhalifa wake, anakumbushia mambo yaliyotokea nyuma, na sasa kwa sababu kayasema tu, bora niyafafanue ili yaeleweke vizuri zaidi, maanake mengi yatakuwa ni mageni kwenu nyinyi, hasa kama ikiwa ile tarehe ya Kiislamu Haijakaa vizuri kwenye vichwa vya watu, yanakuwa kidogo magumu kufahamika. Ngoja tuyaeleze. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia yake ilishughulika na mwili wa Mtume, kumkosha, kumwandaa kwa ajili ya maziko. Ali bin Abi Talib, Al-Abbasi, Aqil Ibn Abbasi, wale watu wote wanaume wanaomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba na wako hai pale, wao walikaa kushughulikia maiti. Na ndivyo ilivyo, mtu akifa watu wa kushughulika na mwili wake, kumkosha, kumvisha sanda nini, ni watu wake wa karibu. Nyinyi wengine mnasubiri taarifa kutoka kwao, na wapi mshiriki na wapi watamaliza mambo yao. Hasa katika kipindi kile watu wa Madina wale wenyeji wenyewe hasa wakaitana kwenye kikao. Wakati huku Mtume salama anashughulikiwa kukoshwa na kuvishwa sanda, wao wakaitana kwenye nini? Kikao. Kwa nini waliitana kwenye kikao? Kwa sababu wao ndo wenyeji wa nchi ile. Mtume sallam na masahaba wengine waliotoka Maka ni wahamiaji tu. Kitendo cha kumpa Mtume sallam uongozi ni kwa sababu wamemwamini kuwa ni mtume, ndo akampa uongozi. Lakini wao walikuwa na uongozi wao pale wa makabila mawili makubwa, Aus na Khazraj. Sasa ameshakufa huyo alompa uongozi, si lazima wajadili kwamba tunampa nani sasa, tunarudisha kwetu wenyewe au tunachagua mwingine kutoka kwa wale wale waliotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa nayo ajenda ya kwenda kuzungumza, kwa sababu aliyemkabidhi uongozi sasa amekufa. Je, warudi kwenye utaratibu wao wa zamani au waendelee na utaratibu mpya kumpa mtu mwingine kutoka Maka? Kwa hivyo wakaenda wakakaa kikao. Sasa mahala ambapo wamekaa panaitwa Saqifatu Bani Saida, kwa ufupi Saqifa. Watu wanaandika sana kuhusu habari ya Saqifa, wanazungumza sana kuhusu habari ya Saqifa. Panaitwa Saqifa. Saqifa ni eneo ambalo kulikuwa kuna mazoea ya mnada. Watu wa vijijini wanafahamu mambo ya minada, na hasa watu wa bara. Kuna minada ya kila Jumamosi, kuna minada ya kila Jumapili. Na mnadani manake hapo panaletwa biashara za kila aina, na bei zake zinakuwa tofauti na siku za kawaida. Panakuwa na mkusanyiko mkubwa. Kwa hivyo aghlabu wanachagua uwanja hivi au eneo kubwa, na linakuwa na sehemu pengine za kukaa na nini. Kwa hivyo hapo ndio Saqifa Bani Saida wakaenda wakakutana, wanajadili juu ya jambo hilo. Taarifa zile zikamfika Umar ibn Khattabi radhiallahu anhu. Akaenda akamwambia Abu Bakar kwamba bwana we, jamaa wanakutana hawa kujadili jambo hili, twende na sisi tukawasikilize wanataka kuamua nini. Ndio safari hiyo anaielezea Umar ibn Khattabi. Wakatoka yeye na Abu Bakar, sasa wanakwenda huko kwenye Saqifa Bani Saida. Tumefahamiana mpaka hapo? Kule kukazuka mjadala mkubwa sana. Ndio eneo hili lina maneno mengi sana kati ya makundi ya Kiislamu, kwa sababu ndugu zetu wa Shia wana mtazamo wao katika kuelezea haya. Wakati mwingine wanatupa maneno makali kidogo, wanasema watu wanashughulika kumkosha mtume na kumvisha sanda, nyinyi mnakwenda kutafuta nani awe kiongozi, hamjali hata msiba wa mtume. Lakini wakati mwingine unakuta wako tena, nataka nikwambie watu walioingia kwenye ushia ndio mafedhuli zaidi kuliko waliozaliwa ndani ya ushia. Waliozaliwa ndani ya ushia wanazungumza maneno vizuri tu, wanaeleza hoja zao, wameishi na watu kwa pamoja miaka bila tatizo lolote. Lakini Shia waliokuja wakaingizwa kwenye ushia ndio aghlabu wanakuwa fedhuli mno wanapozungumza katika mambo ya khitilafu baina yetu. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini wale wenyewe alhamdulillah, muda wote tumekaa nao, maisha yote tumekaa nao sisi kimaisha. Kama huku Mji Mkongwe ndio kabisa hakukuwa mtu yoyote kwa Zanzibar anayehisi kwamba kuna tofauti baina ya Shia na Sunni au Shia na Ibadhi kiasi cha kwamba hawawezi kukaa pamoja kuzungumza. Hakuna mtu alikuwa anahisi jambo hilo hata kidogo. Lakini mara tu baada ya kuja huu mkumbo, na zaidi ni baada ya mabadiliko yaliyotokea Irani, utawala ukaingia wa Khomeini ule, wakawa wameweka idara maalum sasa ya kutetea na kueneza ushia duniani. Hatuwakatazi, hiyo ni haki yao, wala hatupingi. Lakini sasa tena ikaja na kampeni ya kuwaingiza wasiokuwa Shia, kuwaingiza kwenye nini? Kwenye ushia. Sasa tena unaanza kukuta, ndio pakaanza sasa maneno ya kutupiana hapa na Hapa na pale, lakini hapo mwanzo ilikuwa hakuna mambo kama haya. Na mimi sipendi sana kuingia kwenye mizozo ya kimadhehebu, lakini wakati wa kufundisha pakitokea kipengele kinachohitaji ufafanuzi natoa maelezo. Tumefahamiana? Hili eneo moja la mgogoro baina ya Shia na Waislamu wengine hapa. Kwa hivyo wakaenda kwenye sehemu inaitwa Saqifa ya Bani Saida. Wenyewe hasa ni ukoo wa Bani Saida mnada huo, lakini ulikuwa unatumiwa na watu mbali mbali mbali. Kule kukaja hoja. Hoja ya kwanza ikaja, minna amir wa minkum amir. Watu wa Madina wakasema basi atoke kiongozi mmoja upande wetu na kiongozi mmoja upande wenu, tuwe na viongozi wawili. Maana yule tulimkubali kama mtume, lakini hapa sasa hakuna mtume, sote ni watu wa kawaida. Kwa hivyo tupate mmoja kiongozi mtu wa Madina na mmoja kiongozi mtu wapi? Wa Maka. Tupate viongozi wawili. Omar akaipinga hoja hiyo, akasema hatuwezi kuongoza nchi kwa kuwa na marais wawili au viongozi wawili kwa wakati mmoja. Lazima tufike mahala tuwe na kiongozi mmoja tu, tukubaliane. Lakini tumefahamiana. Abubakar akasema basi wewe Omar ndio uwe kiongozi wetu. Omar akasema nitakuzidi wewe vipi wakati wewe ulikuwa na Mtume sallam kwenye pango, wewe ndo wa kwanza kabisa kuslimu, safari ya hijra mmekwenda pamoja hivi na hivi. Akampa sifa nyingi pale Abubakar, akajiponda mpaka mzigo ukamwangukia nani? Abubakar. Ndio wakatoka kule Saqifa, sasa wana kauli moja kwamba Abubakar sasa ndio kiongozi wetu. Mpaka wakaja mjini Madina pale kuja kuwataka watu wamlie kiapo Abubakar, ndipo alipopatikana hivyo Abubakar. Ukweli ni kwamba Ali ibn Abi Talib hakushirikishwa kwenye hilo, ukoo wa Mtume sallam haukushirikishwa kwenye hilo, Bibi Fatima hakushirikishwa kwenye hilo. Na haya ndio maneno ambayo Shia wanasema sana kwamba mtafanyaje maamuzi wakati familia ya Mtume inashughulika kumkosha Mtume, nyewe mnakwenda kutafuta kiongozi. Tumefahamiana? Lakini watu wa falsafa utawala wanasema nchi haikai na pengo bila kiongozi. Paukwapo hukawa, na kiti kikikaa wazi atakalia shetani. Kuna mtu mmoja hapa Zanzibar mara tu baada ya mapinduzi alikwenda kukalia kiti cha mfalme. Inajulikana hiyo historia kwa watu wanaojua historia Zanzibar. Kuna mtu alikwenda akakikalia kile kiti cha mfalme mara tu baada ya mapinduzi, akaenda akakaa yeye, wala hakuwa rais mpaka kafa. Ana historia tu ya kukalia mara ya mwanzo kiti cha mfalme, yupo kishakufa naye. Haya, twendeni paukwapo ukawa. Kwa hivyo hiyo ndo kwa ufupi sana nimeieleza, sitaki kwenda mno kwa sababu mada hizo najua kuna wengine ni washabiki wanazipenda, wengine wanapenda tuzungumzie migogoro tu baina ya Waislamu, sijui kwa faida gani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusomesha, hatuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia migogoro ya Waislamu. Haya, tunashuka, nimeweka alama hapo. Kwa hivyo ndipo alipokwenda. Fakultu, nikasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lanatiyannahum, tutawafika. Fantalakna, tukachomoka, hata jinahum, mpaka tukawaendea, fi saqifati Bani Saida, katika hiyo saqifa wa Bani Saida, mnada huo wa Bani Saida. Fa idha hum mujtamiuna, tukawakuta wamekusanyika. Wa idha baina dhahranaihim, na mara baina yao, rajulun, yuko mtu kasema nini? Murmalun au muzmalun, muzammilun, namba 3 chini, aliyefunikwa maguo. Muzammilun yani mutalaffifun fi thiyabi, ndio kajifunika funika maguo, ndio ya ayuhal muzammil kule tumesema amejifunika maguo. Faqultu, nikasema man hadha, nani huyu? Qalu, huyu Sa'd ibn Ubada. Faqultu, nikasema ma lahu, ana nini? Qalu waja'un, anaumwa, mgonjwa huyu, kajifunika maguo, ana homa kali. Falamma jalasna, tulipokaa, qama khatibuhum, akasimama mtoa hutuba wao, msemaji wao. Fa athna ala Allah, akamsifu Mungu, bima huwa ahluhu, kwa kile ambacho ni sifa zake Mwenyezi Mungu. Waqala, akasema amma ba'du, amma baada hayo, fanahnu ansarullahi, sisi ndio watetezi wa Mwenyezi Mungu, wa katibatul Islam, na sisi ndio kambi ya Uislamu. Katiba kwa Kiarabu ni kambi, sio katiba kwa tafsiri yetu sisi ya Kiswahili kwamba ule mwongozo wa kuongoza taasisi ya nchi wa maandishi. Katiba ni kambi. Tumefahamiana? Sisi ni kambi ya Uislamu, yani Uislamu umepiga kambi hapa Madina. Wa antum ya ma'ashara almuhajirina, na nyinyi makundi ya watu mliohama Maka, rahtun ni kikundi minna, miongoni mwetu. Waqad duffat dafatun minkum, turiduna Anasema namba 4 chini, dafatun, kasema nini chini? Adadun qalilun wa adafu sairu albati'u fi jama'atin, Na kimejitokeza kikundi kidogo minkum, miongoni mwenu. Kimejitokeza kikundi kidogo minkum, miongoni mwenu. Turiduna, mnataka an takhtazilunana, Namba 5 chini anayesema takhtazilunana, tataqattauna, na mnataka mtukate kate, anil amri, na jambo hili, watamfaridu bihi dunana, na muwe nalo pekee, mnataka kutunyakulia jambo hili mlichukua nyinyi la uongozi. Na maana huyu anasema kidogo kwa ukali, kisema nyinyi watu wa Maka mmekuja hapa, tumekupokeeni, sisi ndio hasa wenye nchi na nyie mko kidogo, sisi ndio wengi, lakini inaonekana sasa mmefika mahala mshakuwa na tamaa, mnataka kuunyakua uongozi, muuchukue nyinyi uongozi huu baada ya kufa Mtume. Inaonekana kama ilikuwa kidogo kuna mvutano baina yao. Akasema maneno kama hayo, min aslina, kutoka kwenye asili yetu au mashina yetu, watakdhauna, na kutunyenyekeza, min al-amri, katika amri. Falamma sakata, aliponyamaza, aratu an atakallama, mimi nikataka kusema. Waqad kuntu, na nilikuwa zawartu maqalatan ajabatni, nimeandaa makala yaliyonivutia au mazungumzo. Aratu an aqula, nilitaka kuyasema. Katika kichwa chake alishafikiria jambo, kaliandaa, anataka alizungumze kwenye kikao kile. Aqulu, ani liseme, baina yadai Abi Bakr, mbele ya Abu Bakar. Waqad kuntu, na nilikuwa udari minhu ba'd al-haddi, udari minhu ba'd al-haddi. He, hatari. Tulitumia neno hili udari katika maana gani? Kwa sababu wadarihim madumta fi darihim wa ardhihim madumta, ka nenda naye, nilikuwa nakwenda naye, nilikuwa nakwenda naye baadhi al-haddi, katika baadhi ya mipaka. Yani kuna vitu hatukubaliani na Abu Bakar, lakini nilikuwa nakwenda naye katika namna namjulia zile njia zake, nakwenda naye katika baadhi ya mipaka, yani namjulia njia zake Abu Bakar. Ukimkosea hamuelewani. Kwa hivyo Saidna Umar alikuwa anamsoma alivyo Abu Bakar na alivyofikiri, alafu anakwenda naye katika njia zake. Akimkosea basi wanaweza kuwa hawaelewani. Hili nataka nilifafanue. Ukitaka watu wa psychology wanasema ukiona watu wawili wamedumu muda mrefu urafiki wao, basi ujue mmoja akakubali ujinga. Ukiona watu wawili wamedumu kwa muda mrefu kwenye urafiki wao, basi ujue mmoja akakubali nini? Kakubali ujinga, ndo mambo yamekwenda. Hali kadhalika na ndoa vile vile, nitaka kusema hivyo. Asante Amari, asante sana. Ukiona watu kwenye ndoa wamedumu kwa muda mrefu, basi mmoja akakubali kuburuzwa. Niliwahi kuisema hii kwamba ndoa imefanana na maringi mawili ya baskeli. Moja ndo linalofanya kazi kubwa ya kusukuma mwendo, lile la nyuma, lakini linaloamua twende wapi ni lile la mbele, ambalo wala halifanyi kazi kubwa ya kusukuma nini mwendo. Niliwahi kusema siku moja kwenye clip moja hivi, watu wakaipenda kweli hiyo, kwamba hii ndoa maisha yake ni kama maringi mawili magurudumu ya baskeli. Liko moja linabeba mzigo mzito kabisa, ndo lile la nyuma, lakini haliamui twende wapi. Linaloamua twende wapi ni lile jepesi liko mbele kule, kinaambia huku baba, kushoto huku, huku. Na ukitaka kujua wewe kama unakwenda mbio, kamata breki ya mbele katika mbio uone kama utaanguka. Lazima ukamate breki ya nyuma ndio uweze kusimama, kwa sababu kazi yote na msukumo wote unafanywa na huyu. Sasa Umar ibn Khattab alikuwa kaishamsoma Abubakar jinsi alivyo. Ukimkosea tu mnaweza kwenda sivyo. Anaweza kulikataa jambo zuri kabisa kwa sababu umekosea kumpelekea. Kwa lazima uende naye ili muende pamoja. Ndio ile wadarihim, mshairi mmoja wa Kiarabu sema wadarihim madumta fi darihim wa ardhihim madumta fi ardhihim. Nenda nao muda ambao kwamba umo ndani ya mji wao, na waridhishe muda ambao kwamba umo ndani ya ardhi yao. Sasa we mahala ni mgeni, alafu unakwenda kufanya fujo, watakuachia wenyeji? Hawezi kukuachia. Kwa hiyo wadarihim madumta fi darihim wa ardhihim madumta fi ardhihim. Vijana mnaweza mkaisoma, nirudie.
Wadarihim ma dumta fi darihim, hebu isomeni vijana. Wa ardhihim ma dumta fi ardhihim, inshallah isisahaulike. Wadarihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim. Nenda nao muda ambao kwamba umo ndani ya mji wao, na waridhishe muda ambao kwamba umo ndani ya ardhi yao. Kwa hivyo Umar bin Khattab alikuwa ana mbinu zaidi za kwenda. Kwa hivyo akawa anamsoma, anakwenda naye katika mipaka yake yule Abu Bakar radhiallahu. Wa huwa kana ahlama, unaona naye alikuwa ana busara zaidi mata minni, kuliko mimi. Wa aufara, anasema Umar anamjibu, anamsifu Abu Bakar, alikuwa ahlama, tuseme alikuwa mpole zaidi, mwenye busara, taratibu, hana mahasira. Abu Bakar hasira zake ziko mbali kuliko mimi, anasema. Wa auqara, na ni mtulivu zaidi kuliko mimi. Mimi mara sichukui, naripuka. Abu Bakar unaweza ukaleta utumbo wako kwa kusikiliza wewe, alafu mwisho kwambia lakini umefikiri vizuri, hebu fikiri mara mbili. Yuko hivi, anayo ile subira ya kumsikiliza mtu. Omar hapo hapo mkikosana hapo hapo, strike an iron while it is hot, kiponde chuma wakati kimoto, hasubiri kipoe, anapiga tu. Kwa hivyo akaona mimi kwa hali hii siiwezi, lakini Abubakar atafanyaje? Ataiweza. Au qara waqur, maana mtulivu kuliko mimi. Faqala Abubakar, Abubakar akasema ala rislika, pole pole. Ala rislika maana pole pole, taratibu, usiapeleke mambo kwa nguvu. Fakarihtu, Omar anasema nikachukia an aghdhabahu, an ughdhibahu, kumkasirisha. Maana nitakumwambia nende pole pole ndo nini? Hapa tunataka tufanye mambo haraka haraka tuyamalize wote, lakini kuna dao nitamkera, nikajizuia. Kwa Omar tabia yake angeripuka, lakini nasema nikachukia kumkasirisha. Wakana a'lama minni, na alikuwa na ilmu zaidi kuliko mimi. Wallahi ma taraka min kalimatin ajabatni, na hapa kwa Mungu hajaacha neno lilonivutia. Fi tazwiri, fi tazwiri illa qala, katika kunituliza mimi hajaacha neno zuri katika kunituliza, illa qala, isipokuwa akasema fi badahati, katika uhodari wake, mithla, mfano wake, wa afdhala minna, na bora kuliko hilo, hatta sakata, mpaka akanyamaza. Faqala, akasema amma ba'du, amma baada hayo, fama dhakartu mliotaja, fikum, ndani yenu, min khairi, katika khairi, fa antum ahlu, kweli nyinyi mnayo sifa hizo. Walam ta'rif al-arab, na Waarabu hawajatambua hadha al-amra, jambo hili, illa li hadha al-hayy min Quraish, isipokuwa kwa mtaa huu wa Makuraishi. Hum awsatul arabi nasaban, wao ndio katikati ya Waarabu wote nasaba, wa daran, na mji. Abubakar anakubaliana na maneno ya wale watu wa Madina, lakini anaweka nyongeza. Anaweka nini? Nyongeza. Anasema hivi, narudia. Faqala amma ba'du, akasema amma baada hayo, dhakartum fikum, mmetaja ndani yenu, min khairin, katika khairi, fa antum ahluhu, nyinyi ndio wenyewe khairi hiyo, tunakubali. Mmempokea Mtume, Uislamu umesimamia hapa Madina, ndio tumeweza kupigana vita, ndio tumeweza kukomboa Maka, yote mlioyasema ni sahihi, mnayo nyinyi watu wa Madina, safi sasa. Walam ta'rif al-arab hadha al-amr, na Waarabu hawakujua jambo hili la Uislamu illa li hadha al-hayy, lakini isipokuwa kwa mtaa huu min Quraish wa Makuraish. Mfahamu kwa Uislamu una shina na shina lake ni kwetu sisi. Nyinyi mmetusaidia, mmetutetea, umepata nguvu, lakini umeanzia wapi? Si umeanza kwetu sisi Makuraishi ndio tumekuja nao hapa Madina, alafu nyinyi mkautetea, haujaanza kwenu. Na watu wote nchi zote za Kiarabu zinafahamu kwamba Uislamu umeanzia Maka kwa Makuraishi, ijapokuwa nyinyi Madina mmetupokea, mmetupa nguvu, lakini huku ndiko ulikoanza. Anaanza kupunguza ile makali ya kwamba nyinyi mnazo sifa zenu, lakini na msingi wa jambo hili mjue unatoka wapi. Hum awsatul arabi nasaban, kwa sababu wao ndio wakati kati kuliko Waarabu wote kwa ukoo. Unajua Makuraishi, nimewahi kusema siku moja, Makuraishi ni Waarabu lakini ni tofauti na Waarabu wengine wote. Kwa sababu neno Quraish asili yake manake ni chotara. Qirsh ni nusu shilingi. Qirsh. Ukisema qirsh manake ni nusu shilingi au nusu ya ile dirham au nini, ndio qirsh asili yake. Kwa hivyo qirsh na qarash, qarash ni kitu nusu. Na inaaminika hata hili neno korosho la Kiswahili, hii korosho linatokana na neno la Kiarabu Kwa sababu korosho ni nusu ya duara. Mpaka uchukue korosho mbili zile uziweke hivi ncha kwa ncha, ndio unapata full circle, duara kamili. Lakini kila korosho ni nusu duara. Kwa hivyo ile ni qirsh, nusu, half. Sasa Quraish maanake ni half caste, ni mtu ambaye nusu huku nusu huku. Na leo nimetoka kumfahamisha sijui nani au sijui aliniuliza swali, nafikiri hapa nje wakati tunazungumza. Nabii Ibrahimu alayhi salam alikuwa na wake wawili, mmoja Hajar na mmoja Sara. Huyu Sara alikuwa jamaa yake, lakini Hajar alikuwa ni mtu wa kabila jingine. Ndio Hajar aliyezaa Ismail, ambaye Ismail akawa chotara. Na wengine wanatuambia Hajar alikuwa mwanamke wa rangi ya kiza, si mweupe kabisa. Kwa hivyo Ismail akaja shombe, chotara, na ndo aliokwenda akakaa Maka pale, na ndo aliozaa Makuraish. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayfi falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa hivyo Makuraishi wakawa ni Waarabu lakini wa mchanganyiko. Tumefahamiana? Na pale ndipo ulipotoka Uislamu. Kwa hivyo turudi kwenye shina. Wahum awsatul arabi nasaban, na wao ni wakati na kati kwa Waarabu wote katika ukoo wadara na mji wao vile vile ukoo uko center, wote wanakwenda pale Maka. Waqad raditu lakum ahada hadhaini rajulain, na mimi nimeridhia kwenu mmoja katika hao wawili wanaume. Fabayi'u ayyahuma shi'tum, mlieni kiapo yoyote katika wawili mnayemtaka. Fa akhadha biyadi Abubakar, akashika mkono wangu, wa yadi na mkono Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah wako wawili, akamshika upande mmoja mkono wa Umar na upande mmoja mkono wa Abu Ubaida. Abubakar anamwambia hawa wawili chagueni mnayemuona, na hakujipendekeza yeye, kawapendekeza wawili. Wa huwa jalisun bainana, naye kakaa baina yetu. Falam akrah mimma qala ghairuha, sikuyachukia aliyoyasema mwingine. Wakana ghairaha, yasokuwa hayo aliyoyasema. Wakana wallahi, na ilikuwa na hapa kwa Mungu, kad aqdama, katangulia. Wakana wallahi an aqluma, tuitie irabu hiyo. Wakana wallahi an aqduma, dali tuwe dhumma au uqaddama, ha?
Hamza ina dhamma, hamza ina dhamma.
Basi uqaddama, uqaddama sawa, hamza itiwe dhumma, uqaddama kwangu kulikuwa ina irabu uqaddama na dali ina shadda, eh? Wakana wallahi an uqaddama fatudhraba unuqi, ndio sawa, itasomeka hivyo. Ikawa basi ninaapa kwa Mungu kutangulizwa na ikapigwa shingo yangu, la yakrubuni dhalika, ili lisinikaribie jambo hilo, min ithmin, katika dhambi, ahabu ilayya, napendeza zaidi kwangu, min an, kuliko ataamara ala qaumin, kuwaongoza watu, fihim Abu Bakr, ndani yao kuna Abu Bakr. Anasema Umar kuwa mimi ningetangulizwa nikakatwa kichwa changu kwa upanga, ningeona bora kuliko kupewa uongozi alafu chini yangu yuko Abu Bakar na muongoza. Kwangu mimi ni aibu kubwa sana. Sawa, uqaddama wa udhra fatudhraba unuqi, nikatangulizwa na ikapigwa shingo yangu, ikapigwa panga, naona ni bora kuliko kumuongoza mtu ndani yake yumo Abu Bakar. Sawa, kwa sababu gani? Kwa sababu kila akitizama historia anakuta Abubakar yuko juu kuliko yeye. Abubakar wa kwanza kusilimu, kahajiri na mtume wako pamoja kwenye pango, kafanya hili kafanya hili. Omar kaslimu baada ya miaka 5 kupita, na alishafanya mambo chungu zima huko ya ovyo. Si ile rekodi yake itakuwa inamsuta kwamba ati mimi namuongoza Abubakar. Kwa hivyo ukadama, kutangulizwa mimi nikapigwa panga shingo yangu ni bora kuliko kupewa uongozi alafu nikamuongoza ndani yake Abubakar. Sasa faqala qailu min al-ansari, akasema mtu mmoja kutoka Madina, watu wa Madina, ana jadhiluha, si ndio? Hebu imeandikwa vipi? Ana alafu judhaila kwa tasghiri, Hebu namba 1 chini kwenu kati ya irabu hiyo. Judhaila ay mimma ya'taqidu bi ra'yi, sawa.
Ana judhailahu, mimi nimemfuata huyo au namkubali, ndio judhailahu anayekusudia hapo. Mimi nimemkubali huyo. Tena al muhakkak, si ndio? Namba ngapi hiyo chini kaweka? Namba 2. Al muhakkaku dhu al khibrati wal hasafa, mwenye uzoefu, mzoefu. Wa halafu wakasema wa udhaiquha, inakuwa tasghiri vile vile kwenu kaitia au adhiq. Ana judhailuha wa udhaiquha. Kafu itakuwa na dhumma kwa sababu ya kule ana si mubtada na judhailu itakuwa khabari, si ndio? Ana judhailuha almuhakkak wa udhaiquha almurajjab. Maneno leo magumu matupu. Almurajjabu namba 4 chini au namba 3. Almurajjabu asema as-sayyidul mu'azzam, mwenye kutukuzwa. Minna amirun wa minkum amirun. Akasema mimi nasema kwenu atoke, kikwetu atoke kiongozi na kwenu atoke kiongozi. Ndio ile niliyokuambieni. Ikaja hoja kwamba tutoe viongozi wawili sasa, rais wawili. Mmoja we rais wa watu muhajirina na mmoja we amiri wa watu wa ansari. Minna amiru wa minkum amir. Ya maashara Quraish, enyi makundi wa Quraish. Wakasura, anasema wakasura laghatu, likazidi porojo, likaongezeka porojo. Huyu anasema hivi, yule anasema vile, yule anapiga kelele, sio hiyo. Kikao sasa kimekuwa kinavurugika. Kila anayependekeza jambo mwingine analipinga. Huyu akitetea, yule anapinga, yule anazomea, yule vurugu, likaongezeka porojo. Wartafaat laswatu, zikanyanyuka sauti. Hatta khashitu, mpaka nikaogopa alikhtilafa, mzozo utatokea baina yetu, tutasambaratika. Faqultu, nikasema hivi, ubsut yadaka ya Abubakar, nyosha mkono wako Abubakar. Fabasata yadahu, akanyosha mkono wake. Fabayatuhu, nikamlia kiapo. Wabayaahu almuhajirina, na wakamlia kiapo waliotoka Maka wote. Thumma bayaahu alansar, kisha wakamlia kiapo watu kutoka Madina. Umeona Umar alipoona lile vurugu kubwa akasema hapa lazima tufanye uamuzi tukutuliza hii nini ghasia. Akasema sikiliza bwana, mimi naanza. Abubakar nyosha mkono, akanyosha mkono, akampelekea mkono, akamwambia mimi nakula kiapo kwamba kuanzia sasa wewe ndio kiongozi wangu baada ya mtume. Watu wa Maka wote wakasema na sisi ndio hivyo, kila mmoja akawa anakwenda. Sisi tutakula kiapo Abubakar kiongozi wetu baada ya mtume. Sasa nyinyi watu Madina mueni, kama mtatafuta mwingine tujue tutakuwa na viongozi wawili au nchi itapasuka. Nakwambia kikao hiki ukisoma katika historia ndio utaona pale ndo mahala ambapo Uislamu ulikuwa unapoteza nguvu yake yote. Kama wasingetoka pale na azimio moja ingekuwa balaa, kwa sababu walitofautiana kupita kiasi. Akaanza Omar. Sasa Omar ujasiri wake ndio wakati mwingine nakwambieni kuna mambo yanahitaji ubabe. Kama hakuna ubabe hayendi. Haitaki demokrasia. Nyinyi mnafikiri demokrasia kila mahali inafaa? Kuna wakati udikteta ndo mahala pake. Ama wallahi, ama na hapa kwa Mungu, ma wajadna fima hadharna amran, hatujapata katika tuliohudhuria jambo huwa aufaka, alilokuwa mwafaka min mubayati Abi Bakar, kuliko kumlia kiapo Abu Bakar. Khashina, tulichelea au tuliogopa, infarakana alqaumu, tukitofautiana na watu wale, walam takun bai'a, na hapatakuwa na kiapo, an yuhdithu ba'dana bai'atan, waanzishe tena baada yetu sisi kiapo chingine. Fa imma an nubayahum, ama tuwalie kiapo wao, ala ma la nardha, kwa jambo ambalo turidhi, wa imma an nakhluf nukhalifahum, khaina alifu haina alifu, lakini ilipendeza iwe nukhalifahum. Kwenu kuna nuni khe, alafu imeingia pamoja na lam na fe na hum moja kwa moja Ina alifu khe. Kwetu haijaandikwa kwa alifu, sijui pita pengine. Nyote mmeandikiwa alifu khe? Hakuna. Kwangu mimi hakuna, basi naweka nasba nukhalifahum, na ndio Kiarabu safi. Wa imma an nukhalifahum fayakuna fi fasad, au twende nao kinyume patokee uharibifu. Sasa imeshapatikana picha ya kwamba kama pasingepatikana ujasiri wa kumpata kiongozi mmoja ingekuwa vurugu. Na hata kile alichokifanya Omar kusema mimi namlia kiapo Abubakar, anayetaka aniunge mkono, asiyetaka basi. Na watu wa Maka wote wakamunga mkono Abubakar, watu wa Madina wangeamua kumunga mkono mtu mwingine, ingekuwa tushapasuka vipande vingapi?
Viwili. Ingekuwa ndo kama yale ya halal badiri, Khazraji au Sayyi, Khazraji. Kwenye halal badiri si wakitajwa wale kila mmoja anatajiwa na jambo lake. Basi ingekuwa sasa na Uislamu una Khazraji au Sayyi, Muhajiri, Ansari, tayari ingekuwa vurugu. Palikuwa pagumu pale. Kukatisha pale ilikuwa ni mahala pagumu. He, hatari. Kwa hivyo hivyo ndio ilipokwenda. Wa akhraja an-Nasa'i, na ametoa Nasai wa Abu Ya'la, na Abu Ya'la wal Hakim na al-Hakim wasawa kaisaisha an Ibn Mas'ud qala, kutoka Ibn Mas'ud amesema lamma qubidha Rasulullah, hii nakumbuka inatamkwa qubidha, Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat al-ansar, walisema ansar, minna amir wa minkum amir, ndio yale yale, miongoni mwetu atoke kiongozi na miongoni mwenu atoke kiongozi, nchi iwe na marais wawili. Faatahum Umar, Umar akawafuata Ibn Khattab, faqala, akasema radhiallahu anhu, ya ma'ashara al-ansari, enyi makundi ya Ansari, alastum ta'lamuna, kwani hamjui anna Rasul sallam, kwamba Mtume sallam qad amara Aba Bakrin, alimpa amri Abu Bakar an ya umma nasa, kuwa imamu wa watu, lile tukio la nyuma kule awasalishe. Fa ayyukum tatibu nafsuhu, nani miongoni mwenu anaridhika nafsi yake, an yataqaddama Abu Bakrin, amtangulie Abu Bakar, awe mbele ya Abu Bakar. Faqalat al-ansar, ansar akasema na'udhu billah, tunajikinga na Mwenyezi Mungu, an nataqaddama Abu Bakar, kumtangulia Abu Bakar tukawa mbele yake. Kwa hivyo Umar ndio aliyokwenda kujenga hoja kwa Abu Bakar apewe huo uongozi, na moja hoja yake ni kwa nini Mtume sallam alimwachia kusalisha. Lakini hayo yana maneno chungu zima kwenye mijadala. Wa akhraja Ibn Sa'd wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qubidha, tena Rasulullah alifariki Mtume sallam, ndio maana yake qubidha. Wajtama an-nas, wakusanyika watu fi dari Sa'd ibn Ubada, katika nyumba ya Sa'd ibn Ubada, na huyu nakumbuka aini yake na dhumma, Sa'd ibn Ubada. Wa fihim Abu Bakr wa Umar, akiwemo Bakar na Umar. Faqama khutaba'u al-ansari, wakasimama wasemaji wa watu wa Madina. Faja'ala ar-rajulu, akawa mtu minu miongoni mwao, yakulu, anasema ya ma'ashara al-muhajirina, enyi makundi ya wahamiaji, inna Rasulullah sallam kana, alikuwa Mtume sallam, idha sta'mala rajulan minkum, akimtumia mtu miongoni mwenu kwenye uongozi, qarrana ma'ahu, humwambatanisha naye rajulan, mtu minna, miongoni mwetu. Fanara, tunaona an yali hadha al-amra, litawale jambo hili rajulani, watu wawili, minna wa minkum, mmoja kutoka kwetu na mmoja kutoka kwenu. Ndio maana wale watu wa tablighi wanasema mkitoka lazima muwe wawili, mmoja atakuwa amiri na mwingine atamfuata mwenzake. Ndio sunna ya Mtume, akitoa watu wawili, na kama kamtoa mmoja wa Maka basi wa pili atamtoa wa Madina. Kwa hivyo kasema tuchukue kigezo kile kwamba na sisi tuna viongozi wawili, mmoja wa Maka, mmoja wa Madina. Unajua fikra yao watu wa Madina ilikuwa nzuri sana kama ingekuwa katika wakati wa sasa, kwa sababu sasa hivi kuna rais na makamu wa rais. Wakati ule ilikuwa hakuna makamu wa khalifa wala makamu wa mfalme. Ili fikra yao ilikuwa nzuri. Kama angekuwa kuna khalifa ambaye ni Abubakar, halafu makamu wake angekuwa pengine mtu wa Madina. Tumefahamiana? Halafu baada ya kufa Abubakar pengine khalifa angekuwa mtu wa Madina, makamu akawa mtu wa Maka. Wangeweza kwenda namna hiyo. Lakini nafikiri dunia ilikuwa haina mifumo ya kuwa na makamo. Kwa hivyo ikawa imeathiri zile fikra zao. Ndio tukaenda hivi. Wa minkum amir. Fatabayat khutaba'u al-ansari. Basi fatatabaat, wakafululiza wasemaji wa Ansari ala dhalika, jambo hilo wanatetea hoja hiyo, minna amir wa minkum amir. Faqama Zaid ibn Thabit, akasimama Zaid ibn Thabit, faqala, akasema ataalamuna, mnajua anna Rasul sallam kana, kwamba Mtume sallam alikuwa minal muhajirina, katika watu waliotoka Maka, wa khalifatuhu minal muhajirina, na khalifa wake atoke katika waliotoka Maka. Wa nahnu kunna ansar Rasulullah, sisi tulikuwa watetezi tu wa Mtume sallam, fa nahnu ansaru khalifati, basi tuendelee kuwa watetezi wa khalifa wake, kama kunna ansaru, kama tulivyokuwa watetezi wake. Hoja yake asema kwa kuwa Mtume katoka Maka, basi na khalifa wake atoke Maka. Mjadala kwenye kikao. Thumma akhadha bi yadi Bakr, kisha akamshika mkono wa Bakar, faqala, akasema hadha sahibukum, huyu ndio mwenzenu, fabayuhu, mlieni kiapo. Fabayahu Umar, akamlia kiapo Umar. Thumma bayahu almuhajiruna, kisha akamlia kiapo waliotoka Maka, wal ansar, wakafuata na waliotoka Madina. Wasaida Abu Bakar membar, sasa Abu Bakar akapanda membar. Hivi ndio lilipomalizika jambo. Lilikuwa gumu inaonekana kumalizika kwa sababu fikra zinavutana, Wasaida Abu Bakar al-mimbar, Abu Bakar akapanda mimbar. Fanadhara fi wujuhi alqaumi, akawatizama nyuso za watu.
Falam yara Zubair, hakumuona Zubair. Fadaa bi Zubair, akaita Zubair aje. Fajaa, akaja. Faqala, akasema, qultu, nimesema, au qulta, kwenu te kaitia fatha kaitia dhumma fatha, qulta, kwa hivyo tuite fatha. Ulisema ibnu ammati rasulillahi, mimi ni mtoto wa shangazi ya Mtume. Ndo Zubair ibn al-Awam, mtoto wa shangazi ya Mtume. Mama yake ni Safia bint Abdul Muttalib, mtoto wa shangazi yake Mtume, kwa sababu mama yake huyu na Abdullah baba yake Mtume salam ndugu baba mmoja, kwa hivyo ni mtoto wa shangazi ya Mtume huyu Zubair. Wa hawari, na mtu wake wa karibu. Aratta an tashuqa asa almuslimina, ulitaka kupasua fimbo ya Waislamu. Maana inaonekana kama aliutaka yeye Zubair ule kusema mimi ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena vipi na kiukwa mimi mnakwenda nyie? Ingekuwa tunakwenda hivyo ingekuwa balaa. Maana Ali sasa nani? Si binamu yake eh? Na Ibn Abbas na nani? Ulitaka kuipasua fimbo ya Uislamu, yani kukata au kuvunja umoja. Wakisema tashuka asa, maana yake kuvunja umoja wa Waarabu. Wasa ulitaka kuvunja, kupasua fimbo ya Uislamu. Faqala, akasema la tathriba ya khalifa Rasulullah, pasiwe na kilipizo wewe khalifa wa Mtume. La tathriba, kulipizwa, usinilipizie. Yale yalikuwa ni maneno ya kutafuta uongozi. Sasa ushakuwa wewe, ngoma imekwisha, tena unanikumbusha vipi? Na kweli bwana, kwa sababu wakati wa kampeni mnaweza mkatupiana maneno chungu zima, lakini baadaye akisha kushinda mmoja tena ukianza kumlipa kwa kampeni itakuwa balaa. Sasa kwenye kampeni sio kila mmoja anajivutia kwake. Akijivutia kwake atakusifu wewe, atajisifu yeye, na alafu wakati mwingine atakuponda na wewe. Sasa sema kama mnataka kiongozi, mie si mtoto wa shangazi yake Mtume, mnaniacha vipi? Sio anajisifu. Sawa, lakini ndo hakupewa. Kisha pewa mwingine. La tathriba, kama Nabii Yusuf alipomwambia ndugu zake, la tathriba alaikumul yauma, hakuna kulipizwa au kupatilizwa leo. Basi amekwisha ya khalifa Rasulullah. Faqama, akasimama, pabaya naye akamlia kiapo, akamtii. Thumma nadhara fi wujuhi alqaumi, kisha akatazama katika nyuso za watu, falam yara Aliyan, hakumuona Ali vile vile bin Abi Talib. Fadaa bi, akamwita. Kwa hivyo Zubair na Ali walichelewa kumuunga mkono Abubakar. Tumefahamiana? Walikuwa na mtazamo tofauti. Na hii hapa ndio unaikuta sasa, nakwambia ukitaka kuzungumza habari za Ushia, Usuni, ndio unaweza kuyachambua haya sana. Lakini sisi Waislamu kwa ujumla wake hatutaki kwenda mno kuchambua, kwa sababu tunakuza tu ugomvi baina yetu sisi, hauleti faida yoyote. Lakini wakati wa kusoma ndio tunaelezana. Fadaa bihi, akaita, akamwita, fajaa, akaja. Fakala, akasema, qulta, ulisema, ibnu ammi Rasulillah, wewe ni bin ammi wa Mtume, ukadhani kwamba lazima utapata wewe. Hii ikasema wa khitnuhu au wa khatnuhu. Khe kaitia irabu gani kwenye vitabu vyenu? Mimi nakumbuka ina kisra, wa khitnuhu, na mkwewe, ala bintihi, kwa binti yake. Yaani ndo aliyemuoa Fatima. Ali ana sifa mbili kwa Mtume sallam. Moja ni binamu yake, lakini pili ni mkwewe, kwa sababu mke wake ndo Fatima binti Muhammad. Kwa hivyo yuko karibu karibu zaidi. Ulisema hivyo, aratta an tashuqa, ulitaka kupasua asa almuslimina, fimbo wa Islam, yani kuvunja umoja. Faqala la tathriba, akasema hakuna kupatilizwa ya khalifa Rasulullah, fabayau, akamlia kiapo. Kwa hivyo kwa mtazamo wa wanazuoni wa Kisuni, hata Zubair na Ali bin Abi Talib na wengineo wamekwenda kumtambua Abubakar kama ni khalifa, lakini si kwa siku ya kwanza au kwa tukio lile la mwanzo baada ya kuitwa. Tumefahamiana? Na ndio maana ndugu zetu wa Shia wao wanasema walilazimishwa, hawakufanya vile kwa khiari, mpaka unaitwa njoo, halafu ndo unakubali. Ina maana haikuwa khiari. Sijui tumefahamiana eh? Wao wanasema haikuwa khiari yao, wamelazimishwa. Na sisi tunasema pamoja kwamba walichelewa, lakini baadaye walifanyaje? Walikubali. Labda nikupeni mfano wa kifamilia. Inawezekana kabisa umepeleka posa mahala, baba mtu akasema mimi simuozeshi, kaka wakasema sisi hatuozeshi, mama akasema madhali ukaleta posa na binti nimemuuliza namtaka, tutakwenda hata kwa kadhi, ataolewa huyo. Akachachamaa, Halafu akamwambia baba usiku kitandani, na wewe mechi hizi huzipati na mchezo sikupi mpaka tumalize harusi ya yule mtoto wetu. Baba kama hivyo haya. Akaambia na uwaite wanao wa kiume wote, uwaambie wakubali. Wakaitwa. Sikilizeni bwana, mama yenu kishataka kuozesha, nami siwezi kumpinga mama yenu, mnajua. Kwa hivyo ndoa hii mkisusia shauri zenu, mimi nakwenda kuozesha. Ah, baba kama unakwenda wewe tena sisi tunakuja. Haya. Ndoa imefanyika. Ilipofungia ile ndoa ni sahihi si sahihi? Ikishafungwa ndoa ni sahihi si sahihi? Lakini ni utawala wa wanawake ulioshindikiza vitandani mpaka jambo likawa. Sasa hii wengi wamemkubali Abubakar, lakini wako ambao hawakukubali tangu mwanzo. Ala, wanatuchezea roho. Nazo kesi hizo juu ya meza michungu nzima. Kwa hivyo yamekuwa katika hali kama hiyo. Kuna watu wachache hawakuwa tangu mwanzo wamemkubali Abubakar. Tumefahamiana? Lakini baadaye wakafanyaje? Wakamkubali Abubakar. Sasa iko tafsiri ya kusema walimkubali kwa sababu walilazimishwa au shingo pande, na iko tafsiri ya kusema walimkubali baada ya kuona kuwa jambo lishakuwa. Lakini la msingi walionyesha kukubali. Basi wakamuunga mkono, la tathriba. Qala Ibn Ishaq fi sira, kasema Ibn Ishaq katika sira, yani maisha ya Mtume sallam, hadathani Zuhri, kanisimulia Zuhri, qala, kasema hadathani Anas ibn Malik qala lamma buya Abu Bakr fi Saqifa. Unaona, alipoliwa kiapo cha utii Abu Bakar katika eneo linaloitwa nini? Saqifa. Ndio ile Saqifa tu Bani Saida, pale penye ule mnada tulipoposema Wakana alghadu jalis Abi Bakr ala almimbari au jalasa, wakana alghadu, ndo ikawa kesho, yani kesho yake, ikawa kesho yake jalasa Abu Bakr ala almimbar, alisimama Abu Bakr kwenye, alikaa kwenye mimbar, yani siku ya pili. Ilipofika siku ya pili baada ya kuliwa kiapo, akaenda akakaa kwenye nini? Kwenye membari msikitini. Si Ijumaa, wakati mwingine ukitaka kuzungumza na watu unatumia tu membari. Akakaa kwenye membari. Faqama Umar, akasimama Umar, fatakallama, akazungumza kabla Abi Bakr, kabla Abu Bakr. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamshukuru Mungu na kumsifu. Thumma qala, kisha akasema, inna Allaha qad jamaa amrakum ala khairikum, hakika Mwenyezi Mungu kalikusanya jambo lenu kwa mtu bora miongoni mwenu, sahibi Rasulillahi, sahibu wa Mtume sallam, wa thani ithnaini, na mmoja kati ya wawili pale pangoni, idhuma fil ghari, pale walipokuwa pangoni. Unaona hizi sasa hoja anazitoa nani? Umar ibn Khattab kumsifu Abu Bakar. Kwa hivyo Umar anakuwa kama manager campaign, anakuwa kama manager katika siasa. Kuna yule mtu ambaye anasimama kumpamba mgombea. Sasa Omar muda wote anaonekana kama yeye kazi yake kusimama kumpamba mgombea. Kwa hivyo anamuelezea huyo alikuwa mmoja katika wawili kwenye pango. Faqumu, basi simameni, fabayu, mumlie kiapo nyote. Sasa hii bai'a ama, kiapo cha wote sasa waliokuja msikitini, sio wale waliokuwa wamekaa kule tu kwenye kikao cha Bani Saida kule Saqifa, ambao wale walikuwa kidogo, lakini wale ndio walikuwa wawakilishi wa watu, ndio watu maarufu. Kwa hivyo ile ilikuwa kama kamati kuu, na sasa inakuwa kama halmashauri kuu au kama mkutano mkuu, wanakuwa watu wengi zaidi. Basi simameni mumlie nini? Mumlie kiapo. Faqumu fabay'u fabaya annasu Abu Bakr, wakamlia kiapo watu wa Abu Bakr bai'ata al-amma. Unaona hii inaitwa bai'ata al-amma, piga mstari chini ya neno ama, kiapo cha wote. Baada bai'ati Saqifa, baada ile bai'ati Saqifa ambayo inaitwa bai'a al-khassa, bai'a al-khassa ile inaitwa bai'at al-khassa, hii bai'at al-amma. Kile ni kiapo cha watu maalum, hichi kiapo cha watu wote. Tumefahamiana? Ile inakuwa ni wale wawakilishi wachache tu wakubwa katika lile eneo, pengine katika kila kabila au kila ukoo panatoka mtu mmoja, mnapata watu wachache. Wale walifanya vile, lakini kule ilikuwa kidogo kishindo kule kwenye bai'a khasa, mpaka Omar akatumia ule utemi wake, ubabe wake, jambo likamalizika. Lakini huku tena watu wakaona kwamba wakubwa washamaliza na sisi tuunge mkono. Hiyo inaitwa bai'atul khasa al-ama. Wakaja hao. Thumma takallama Abu Bakar, kisha akazungumza Abu Bakar, fahamida Allah wa athna alayhi, akamshukuru Mungu na kumsifu. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, amma baada hayo, ayuha nasu, enyi watu, Fa inni qad wulitu alaykum. Sasa hii ndio hutuba ya mwanzo ya Abu Bakar bin Khattab, Abu Bakar bin Abi Quhafa radhiyallahu anhu. Hutuba ya mwanzo inaanzia hapo, ayuha nasu, weka vialama viwili vichale hapo. Ayuha nasu, enyi watu, fa inni qad wulitu alaykum, kwa hakika mimi nimetawalishwa juu yenu, walastu bikhairikum, wala mimi si mbora kuliko nyinyi nyote. Unaona, anaonesha kuwa pamoja na kwamba mimi ndio nimepewa nafasi hii, lakini si kwamba mimi nawazidi watu wote kwa ubora humo. Anajaribu kushusha ile hali ya kwamba isionekane kwamba yeye anajiona zaidi na nini, anawadharau wenzake. Na hotuba nzuri sana hii ya Abu Bakar. Lakini tena jamaa wengine wenye misimamo mikali wanasema unaona, yeye mwenyewe anajua kwamba si bora, alafu vipi anakubali kuteuliwa? Anayeteuliwa yeye bora kuliko wote. Haya, sawa, anayeteuliwa, anayechaguliwa yeye bora kuliko wote. Je, tutakubaliana kwamba huyu ndio bora kuliko wote? Sote tutakubaliana? Kwa upande wa mtume tumekubaliana kwa sababu kuna nguvu ya wahi. Hawa hakuna nguvu ya wahi, hawa ni binadamu wa kawaida sasa ambao wapati wahi. Tunafanyaje? Wewe unaweza kusema huyu bora kuliko wote, mwenzako kusema huyu hana lolote. Wewe unakuja kwenye darasa yangu hapa unasema hakuna shekhe mzuri namjua mimi kuliko shekhe Msabah. Kuna mwingine akwambia yule takataka tu hajui chochote. Wako watakwambia hivyo na hatuwezi kuwazuia. Kila mtu atakuwa na mapenzi yake. Sasa mkisema bora kuliko wote, hamwezi kufikia mahala mkakubaliana nyote. Lazima fike mahala tu mseme bwana huyu ndio aliopatikana, basi tumefika mahala sasa tumeridhika. Demokrasi ndio unapotaka. Walastu bikhairikum, na mimi si mbora kuliko nyote. Kwa hivyo basi, ikiwa hivyo ndivyo, fa ina ahsantu fa'inuni, nikifanya vizuri nisaidieni katika kufanya vizuri. Yuko very democratic. Nikifanya vizuri nisaidieni, ainuni. Mnakumbuka yule Dhulqarnain alisema fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum. Haya, fa'inuni, basi nisaidieni. Wa in asatu, na nikifanya vibaya, faqawimuni, ninyosheni, niwekeni sawa. Nikifanya vibaya naambieni bwana hivi sivyo. As-sidqu amana, ukweli ni uaminifu. Walkadhibu khiana, na uongo ni khiana. Kwa hivyo sitaki mtu atakayeniambia mimi uongo, nataka mtu atakayeniambia ukweli. Na mimi nikisema ukweli twende sambamba, nikisema uongo nikatalieni. Wadhaifu fikum qawiyyun indi, na aliye dhaifu miongoni mwenu kwangu mimi ana nguvu. Hatta uriha alayhi haqqahu, mpaka nimpumzishie haki yake insha Allah taala. Yani yule dhaifu mpaka nimtimizie haki yake, kwangu mimi ana nguvu. Mtu mnyonge kwangu mimi ana nguvu, mpaka nihakikishe haki yake kaipata. Walqawiyyu fikum dhaifun, na mwenye nguvu ndani yenu kwangu mimi ni dhaifu. Hatta akhudha alhaqa minhu insha Allah, mpaka nichukue haki kutoka kwake nifikishe kwa mwenzake. Kwa hivyo asijifanye mtu ana nguvu mbabe akafikiri atanyang'anya watu tu. Wala asitokee mtu yote akajua naye ni mnyonge kaonewa hatopata utetezi, tutamtetea. Wala yada qaumun aljihada, na watu hatawaacha kupigana jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa dharabahumullahu bidhulli, isipokuwa Mungu atawapiga kwa udhalili. Kwa hivyo tusiache jihadi. Makafiri wakitupiga, wakipigana, wakitupiga tusiwaache. Tukiacha jihadi Mungu atatupa udhalili. Lakini hili bwana la Abubakar linafanya kazi mpaka leo. Waislamu mahala popote pale ambapo wanakuwa hawako tayari kupambana kwa ajili ya haki zao wanadhalilika. Lazima upiganie haki yako. Wala tashi'u alfahishatu fi qaumin, wala hapaenei uchafu wa zinaa au wa ngono ndani ya watu wowote, qattu, hata siku moja, illa ammahumullahu bilbalai, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaenezea mabalaa, watapata mabalaa matupu, kwa sababu wameruhusu masuala ya uchafu. Ndio maukimwi, magono, manini, kaswende, maradhi hayo, mbali ufakiri, mbali familia kusambaratika. Liko taifa moja duniani sasa hivi linaambiwa ndio linaongoza kuwa na watoto wa nje ya ndoa. Kila mtoto haijui nasaba yake, anajiita jina lake kwanza, alafu jina la mama yake. Badala ya kusikia Salum Saba utasikia Salum Zuhra, badala ya kusikia Juma Hamisi utasikia Juma Mariamu.
Kila mtu jina la pili la mama yake. Liko taifa moja, sitaki kulitaja hapa, wenyewe wanaweza kanishtaki. Kwa ishafika hivyo sasa hivi duniani watu wanatumia jina lake na jina la mama yake, habari za baba hazijulikani. Hit and run, washa ukimbie basi. Haya, atiuni ma ata'tu Allah wa rasulahu, nitiini muda ambao kwamba mimi nitamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muniangalie, je, mimi mwenyewe namfuata Mwenyezi Mungu na mtume? Alafu ndo munifuate mimi. Fa idha asaitu Allah wa rasulahu, basi itakapokuwa nimemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fala ta'ata li alaikum, hakuna haja ya mimi kunitii nyinyi, niacheni. Hiyo ndio hotuba yake. Qumu ila salatikum rahimakumullah yarhamkumullah, simameni tusali. Ilikuwa karibu na wakati wa sala, akasema simameni twende tukasali, Mungu akupeni rehema nyote. Hii ndio hotuba yake fupi kabisa, lakini ukiamua kuichambua hii pana habari kubwa sana humu ndani. Hii ni mhadhara mzima kuichambua khutba ya Abubakar kama muongozo, anaonesha muongozo wake katika kuendesha nchi. Wa akhraja Musa bin Uqba fi maghazihi wal Hakim wa sahahu an Abdurrahman bin Auf qala khataba Abu Bakr faqala wallahi ma kuntu harisan ala al-imarati yawman wala laylatan qattu wala kuntu raghiban fiha wala sa'altu Allah fi sirrin wala alaniyatin walakinni ashfaqtu min alfitnati wama li fi al-imarati min rahatin laqad qalladtu amran 'aziman ma li bihi min taqatin wala yada illa bitaqwiyati llahi. Hebu kwanza tuyaone maneno mengine. Wa akhraja Musa bin Uqba, kwenu imeandikwa Uqba, aini imetiwa dhamma au haijatiwa dhamma? Lakini mashuhuri tunasema ni Uqba, wekeni dhamma. Wa akhraja Musa bin Uqba fi maghazihi, katoa Musa bin Uqba katika kitabu chake cha Maghazi. Maghazi ni mambo ya vita, anaandika sana mambo ya vita na nini, historia. Wal Hakim, na Al-Hakim wasahau akasaisha ana Abdurrahman bin Auf qala, akasema khataba Abu Bakr faqala, alitoa khutba Abu Bakar akasema wallahi ma kuntu harisan ala al-imara, na hapa kwa Mungu sikuwa na pupa na uongozi, yauman, hata siku moja, wala lailatan, wala usiku mmoja, qattu, hata siku moja, wala kuntu raghiban, wala sikuwa mwenye kupenda pia ndani ya uongozi, wala saaltu Allah, wala sijamuomba huo uongozi Mwenyezi Mungu fi sirrin wala alaniyatin, katika siri wala katika dhahiri. Hakulalia wala kuamkia uongozi wala hakufikiria. Watu wengine wanaweza kusema itawezekanaje? Inawezekana sana, kwa sababu Abubakar alikuwa mfanya biashara tena tajiri mkubwa. Na nataka nikwambie matajiri wengi walio makini duniani hawataki uongozi. Ukimwona tajiri anataka uongozi ujue mbabaishaji. Tajiri wa kweli hana haja ya uongozi. Zile biashara zake tu, uchumi wake na mali zake peke yake zinahitaji kuongozwa. Kichwa kitamuuma mtu, ende akagombea uongozi wa nini tena? Akashughulike na watu wengine. Kuna watu humu wana uwezo kuliko serikali, rasilimali zao, mitaji yao, pesa zao kuliko serikali. Sasa anakwenda kutafuta nini kule serikalini? Ye mwenyewe anailipa kodi serikali kiasi ambacho serikali haiwezi kulipa watu mishahara kama kodi yake haijenda. Halafu akaitafuta serikali. Ya nini serikali? Abubakar hakuwa hana haja ya uongozi, kwa taarifa yenu. Biashara zake na mali zake zilikuwa zinamtosha. Lakini ndio bahati mbaya kidogo kwa wenzetu wana wa madhehebu nyingine wanamuona kama akanyakua, alikuwa na hivi, alikuwa na hivi. Hapana, si kweli, karata tu zimemwangukia, lakini hakuwa na tamaa ya uongozi kabisa. Wako walikuwa na tamaa ya uongozi, sio yeye. Kwa hivyo akasema ndio hayo maneno. Hii hatari. Hajawahi kuwa na hamu hata siku moja ya mambo kama hayo ya uongozi yeye Abubakar. Akasema laqad qalladtu amran adhiman mali bihi min taqati, si ndio? Au tumeruka? Walakinni ashfaqtu, lakini mimi nimehurumia min alfitnati, na mtihani uliokuwepo. Kila mmoja anautaka uongozi ule, Tungesambaratika. Kukaa mimi pale watu oh, Abubakar tena baada ya mtume na nini, ikabidi waniheshimu. Kama nimeonea huruma tu watu wasisambaratike, nikakaa kutuliza mambo. Na Mwenyezi Mungu naye akamweka kwa miaka 2.5 tu, alafu kaondoka. Kiasi cha kutuliza mambo tu. Miaka 2.5 kwa leo ni kitu gani? Kama mngechangua mbunge yenyewe alafu baada ya miaka 2.5 akafa. Sio sema tunarudia tena uchaguzi, juzi tu hapa tumemchagua. Miaka 2.5 tu katawala Abubakar. Wa mali fil imarati min rahatin, na mimi sina katika uongozi huu raha yoyote kama mnavyofikiri. Mabiashara yangu yamesimama, mali zangu zinatumika kwa njia nyingine, sina raha na huu uongozi, mimi nateseka tu. Laqad qalladtu amran, nimelivaa jambo adhiman kubwa, mali bi min taqat, sina nguvu nalo, wala yadun, wala mkono, illa bitaqwiyati llahi, isipokuwa kwa kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu. Faqala Ali wa Zubair, wakasema Ali na Zubair, ma ghadhibna illa liannana ukhirna anil mashura, sisi hatujakasirika isipokuwa sisi tulicheleweshwa na yale mashauriano kule kwenye Saqifa. Kwa nini hamkutuchukua na sisi, hamkutuambia? Make Saqifa ilifanyika wao hawamo, ndio lilowakera. Kwa nini tumekwepa? Kwa nini tumezungukwa? Kwani sisi si watu muhimu katika kile kikao? Inaonekana kama hawakuambiwa au watu hawakuwatilia umaanani, kwa hivyo ikawakera ile. Ndio yale ya mjomba kwa hajaambiwa harusi, anakuja kuambiwa tu tarehe fulani shaamuliwa itakuwa hivi, hakuambiwa posa, hakuambiwa nini. Mjomba anaweza kukasirika. Tumefahamiana eh? Lazima naye aambiwe, ndio ambiwa imeletwa posa, basi kamwambie ni mjomba wake eh? Mjomba anamwambia bwana, mwanao kaposwa bwana, tunajadili na nini, basi tutakuita lakini kwenye kikao. Ile angalau ile taarifa. Leo kusikia tu harusi Ijumaa. Mara haji harusini, mjomba kakasirika. Sasa naona wajomba hawajapewa taarifa. Wa inna nara Aba Bakri, na sisi tunamuona Abubakar ahaka nasi, ana haki kuliko watu wote, bia ana huo khalifa. Innahu la sahibul ghari, tunakubali yeye ndo rafiki wa mtume kwenye pango. Wa inna la na'rifu sharafahu, na sisi tunajua utukufu wake, wa khairahu na wa khabarahu au khaira, na khairi yake. Wa laqad amarahu rasulullah bisalati binnasi wa huwa hayyun, na mtume aliamrisha asalishe watu na hali ya kuwa yeye yuko hai. Hayo yote tunakubali sisi, lakini kwa nini hamjatushauri? Tuweke alama, tutakuja kuanza hapa. Akhraja Ibnu Sa'di an Ibrahim at-Tamimi, tukumbushane tu inshallah taala.